Kikubwa wanahabari ambao mainstream wa digital platform ambayo tunaita nini social media, mmekuwa mkinisapoti kwa namna moja au nyingine, na huu ndio wanasema uzalendo. Uzalendo unaanza kwa watu wenyewe, then na tunakuja kuwaambukiza wengine. Lakini kama sisi wanahabari tumeonyesha mshikamano, ni jambo la kutia faraja sana kwangu kwa mambo nilopitia na jambo nilolifanya. Nilikuwa nimepitia kwenye wanasema nilikuwa nimeenda kuomba nafasi ridhaa ya kiti cha juu sana kikubwa ambacho kwa namna moja au nyingine nilijivalue mwenyewe nikaona nafaa kwa hiyo sehemu. Kwa hiyo limeshapita, tushukuru Mungu. Lakini zuri zaidi nimewaita hapa kwa jambo moja kubwa, na jambo ambalo limenisukuma mpaka kuwaita ni mambo mawili. Kwanza kulia kwangu mnaona kuna sijawahi kukaa na Mama Kanumba hata siku moja mpaka nimekaa naye. Kwangu ni jambo la faraja. Huku nina mabinti wawili, mmoja binti Kigoma, mwingine yeye, na sisi tuliokuwepo huku tuangalie tunaweza tukawatoa vipi hasa wakina mama ambao au familia zinazopitia changamoto. Kwanza kuwafariji, lakini kuangalia jinsi gani tunaweza tukawatoa katika changamoto. Lakini swaiba wangu akawa ameenda mbali sana, yeye ameenda viral, akamwambia no, ukiacha tu kwa kutoa changamoto, lakini pia yeye mwenyewe binafsi anafikiri ni wakati sahihi wa kuwasaidia hasa familia, mtu mmoja mmoja. Nikamuuliza ulishawahi kufanya kitu gani kwa Mama Kanumba? Akaniambia jinsi, ameniambia unaishi naye kama mtoto wako, ni kama mtoto wako ambao mnashirikishana mambo mengi, na yani kwa namna moja nyingine naweza nikasema ameziba mwanya au pengo lilokuwa nao la watoto.
Sana.
Unajua mtoto sio lazima umzae wewe, mtoto hata kama umzae, lakini jinsi anavyokutreat inaonyesha tija kwa. Kwa hiyo mama alivyokuwa anahudumiana naye, alivyokuwa anamtake care, nikasema kama uliweza kumfariji Mama Kanumba na umemrudishia ubinadamu, basi wacha na mimi niingie katika njia hii kuweza jinsi gani ya kuwasaidia familia. Kubwa ninataka kufanya kwanza kuzitembelea familia zote, ambazo zimepitia mchakato huu au zimepitia changamoto, lakini tukishirikiana yeye mwenyewe. Of course yeye mwenyewe hayupo hapa, yuko Marekani eh? Yuko Marekani nafikiri umeona USA, umeona anaitwa Matiabo underscore USA.
USA.
Yeye Matiabo yuko Marekani, lakini amekuwa akishirikiana sana na Watanzania, amekuwa akishirikiana sana na mama, akishirikiana sana na Binti Kigoma, hasa kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo katika hili akaambia bwana Mwijaku, naomba tushiriki.
Hatujambo, mwaka tumeuvuka salama, tumehesabiwa. Mimi kama mzazi nasikitika sana, naumia sana. Kwanza, jambo la kwanza, vijana mnakuwa na haraka yani mnataka shortcut ya kupata hela. Mtu unakaa pale, labda baba na mama wamefariki, mirathi inaenda, anatokea labda kaka yenu ndugu anasema jamani, twende pole pole tufanye. Wewe unaona unachelewa, unaona huyu ndo kikwazo, basi unamuua. Hiyo moja. Pili, wewe mama au baba kahangaika kafaiti kupata mali, wewe umekaa pale kama kijana unasema huyu mzee akifa huyu mimi ndo nitakayerithi. Kumbe hakuna, damu ya mtu ni mbaya eh? Tusipende shortcut. Unaenda kwa waganga, mganga na watoto anakwambia nenda kaue mdogo wako. Kwa nini asikupe wa kwake ukaua? Haya yote ni shortcut. Hofu ya Mungu tuingie msikitini, kanisani. Ili jina nalo gumu, wewe Mwijaku linaingia linatoka na
Mwijaku. Mwijaku au speaker ambaye kura hazikutosha.
lakini wewe ulijiamini eh?
No, ni mkubwa mimi. Ni mkubwa sana.
Na kujiamini kunatakiwa.
Kabisa. Na ukubwa pia.
Unajiamini na unathubutu, basi hapo umeshaandaa kesho.
Kabisa.
Leo hazikutosha, kesho zitatosha.
Zamani. Njia nyeupe kabisa. Sio mimi, sio mwenzao tena. Mimi sio mwenzao. Fomu yangu mama CV imeshikwa na Mheshimiwa Rais. Anaangalia degree ya kwanza, degree ya pili.
Degree ya tatu.
Nimeshaenda, sio mwenzao.
Alafu
Watu wanapambana zishikwe na Mheshimiwa Rais.
niwaambie kitu kingine. Huyu ni mtu wa Kigoma, lakini ukimuuliza hapa hawezi kuambia Muha, atakwambia Mbwale, atakwambia Mmanyema, atakwambia Mgoma, hatimaye anajiita Mkongo. Watani zangu hao. Ila nampenda sana.
Kabisa.
Shule kaikanyaga.
Kabisa mamangu, nashukuru.
Yuko hapa meneja wa wafupi binti Kigoma. Wote nawapenda sana.
Huyu ni kabinti lakini kana thubutu. Vijana wanangu, tuondoe imani potofu ya kumuua mzazi au kaka yako au nani eti utapata hela.
Pesa.
Jamani, dini ikatuongoze. Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, hakuna dini inayoruhusu kuua. Na waombeni sana. Mtiabo anawashika mkono vijana, na tutashirikiana na Mwijaku na binti Kigoma na mimi. Baada ya hapa tutakuwa wote. Msimuogope kumsumbua huyu, wala mimi msiniogope. Mimi simu yangu iko wazi. Binti Kigoma ndo kabisa. Asanteni. Karibu mwanangu Mwijaku.
Japo habari za sijui uko mchana au usiku, vipi hali yako?
Nzuri, naongea nani tafadhali?
Mwijaku, na nikwambie tu sije kaongea mambo mengine hapa, uko na vyombo vya habari, tuko live.
Ndio.
Mimi nimekupigia simu, najua hatuna ukaribu huo, lakini nimekupigia simu kwa mambo mawili. Nimeona harakati unazoziibua hasa kusimama na Watanzania katika maafa ya tunaopitia ya vijana kuwaua wazazi wao, lakini hata wanaume vijana kuwaua wanao.
Lisha afu tumekuwa kuliko kutumia akili zetu sasa kuwalea, tunatumia akili zetu sasa za kujitafutia laana kwa njia ambayo haifai. Kwa hiyo mimi nitatembelea mwezi wa 4 rasmi, nipo nakuja ili nipate kuwatembelea, kuwapa hata pole.
Bwana, nashukuru sana. Sema mama Kanumba hapa kapokea simu yake, nimeona simu ya ajabu sana. Hebu mbadilishe hata simu. Sijajua hizi simu bado madukani zipo, maana ilikuwa inaita hapa kapokea. Sikutegemea mama na connection ya mtu wa Ulaya anapokea simu kama hii. Naomba pia mama Kanumba mbadilishie simu. Sawa mzee mwenzangu?
Aliliongelea hiyo kwa sababu baba ni nani nipigie nani nitengenezee audio maana sauti hatutaelewana. Kasa sasa mama vipi simu imekuwa kwaje?
Kabisa.
Haina shida nani
Naomba mbadilishie mama Kanumba, sikutegemea hiyo ni simu gani?
Simu imeharibika kwanza.
Ni simu mbovu.
Nimeshamwambia.
Hii simu mbovu sana natumia. Hizi
Gharama aliniambia simu inaharibika pia hajaniambia gharama.
madukani zipo hizi. Wewe nitumie mimi hapa milioni 1 nimtafutie simu nzuri.
1M.
Sawa eh? Milioni 1 ndio hii madukani zipo. Basi ndugu yangu nikuache, sema tu
Yaani ni touch screen kama ni nini?
wewe nitumie mimi hela nitajua nitafanya nini, nitamtafutia simu nzuri.
Daima huyu
Sawa?
Okay,
Sawa.
spika.
Mama, kwa kweli nimeshamwambia kwa sababu mimi nimeshtuka ulipokuwa natoa hapa.
Haki ya Mungu simu mbovu.
Nitaka nikimbie kiukweli.
Najua bomu.
Usikie natoa bunduki.
Sikutegemea.
Tuendelee jamani, tumalize.
Zipo madukani. Jamani, huyu ni tulikuwa tunaongea na Matiabo kutuhakikishia tumemsikia kauli zake kwa mwezi wa 4. Inshallah tutazitembelea. Mimi nimependa kitu kimoja. Linapokuja swala la kijamii, nimeamua mwaka huu mbali na kufanya shughuli zangu lakini kujitoa sana kwenye jamii. Hii ni kampeni ambayo kwa namna moja au nyingine kwangu itanitengenezea makazi ya baadaye. Kwa hiyo kuwarudisha vijana kuwa na imani, kutoka katika mawazo zana mgando, kuhakikisha wanasimama katika malengo ambayo yanaweza kaleta usahihi wa maisha ya kupata riziki halali. Mama, mimi na hili naomba nikuunge mkono, nikwambie tuko pamoja. Nimemsikia Matiabo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mna maswali lolote.